Arusha tumeshinda.
Umati wote mimi silaumu kuja. Kila mmoja anatamani kuona kwamba ni kweli Dangote amefariki. Lakini kwa vile uongozi umeshakuja na wamesema kutokana na hali ilivyo, watu waende wakapumzike, wataona tu kwenye taarifa habari na vyombo vya habari kuonyesha kwamba amefariki. Siruhusiwe kutokana na sababu za kiserikali, na mnafikiri serikali haipingwi namna wanavyoamua wao. Kwa hiyo mimi naona tu wananchi waende, na najua pia waandishi wa habari mlikuwa na kiu ya kuona picha ya huyo kijana, lakini kiukweli ni amefariki. Mimi mwenyewe nimeenda kushuhudia na picha nimempiga. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe kidogo nafsi imetulia, kwa sababu hata mtaa wetu Mbugani kila mahali ilikuwa ni watu hawakai. Dogo amezingua sana, kazingua kila mahali. Kwa hiyo kiukweli kwa leo kuja kuonyesha kwa huu muda hapa imeshakuwa ni ngumu. Kujitibu majeraha aliyokuwa nayo. Kwa kipindi kile ambacho anaenda kupambana na kujitibu majeraha ndo alishikwa na kuweza kupigwa na mpaka kuja kufikishwa mauti na kufikishwa hapa.
Huo ni wananchi, sio askari.
Ni pamoja na askari, lakini wananchi ndio walikuwepo zaidi. Wale walikuwa wanashambulia ni askari jamii. Mmoja wapo ni askari jamii ambaye anaitwa Amadi akiwa na baadhi ya wananchi.
Na amewatesa wananchi kwa muda gani?
Kwa kweli najua nyinyi waandishi wa habari mnajua hizi taarifa mnazo. Nafikiri ni zaidi ya miezi miwili, sio miezi miwili, tuseme mwezi na nusu. Yani haijaonekana hata mwezi haijaisha. Hichi kipindi amekuwa akisumbua watu. Kwa hiyo hajatumia muda mrefu sana.
Na anadaiwa kuua watu wangapi?
Kwa mimi, kwa mujibu watu ambao ninaowajua ni zaidi ya watu wanne. Mbugani ameua watu wawili ambao ni mtaa ambao nina ushahidi, hata kwenye msiba nilienda na hiyo siku ya kumtafuta na mimi nilikuwepo tukiwa na pikipiki zaidi ya 50 tukizunguka kwa ajili ya kuhangaika kutafuta huyo kijana. Kwa hiyo aliua kijana mmoja ambaye ni wa mzee mmoja, ni dokta ambaye kijana alikuwa anasomea sheria, aliua mama wa jirani, kijana wa mama mmoja jirani na mwanafunzi. Kwa hiyo watu wanne, kwa mimi ninaowajua ni watu wanne.
Kijana huyu kijana sio salama. Yaani huyu kijana hapa serikali imefanya kazi kubwa sana.
Makofi.
Yaani OCCID Bwakisa kiongozi wetu anayetubeba hapa mjini. Huyu kijana sio mtu mzuri huyu. Yaani sasa tumeua nyoka yule Sawaka. Yule anayegonga ng'ombe na kupata Sawaka atokee hapa tunaweza tumeteseka sana.
Mmemtafuta kwa muda mrefu, leo mmemkamataje? Leo mmemkamataje leo?
Leo mimi hapa nilikuwa nafuatilia, nimebahatisha kusikia watu wamesema amepatikana, nikawahi huku. Lakini na mimi nilikuwa ni mmoja wao katika kufuatilia apatikane, maana sio mtu salama.
Napenda kumshukuru Afande Bwakisa kwa hatua alizozichukua mpaka leo tumeweza kuhakikisha kwamba huyu mtu ambaye alikuwa anatunyanyasia damu za ndugu zetu zaidi ya watu wetu 15 na visu leo amepatikana. Kiuhalisia tunalipongeza jeshi la polisi katika hatua waliofanyaje waliofanikisha mpaka hapa, na pia watu wetu wa Arusha kuhakikisha wale wote walioshirikiana mpaka hichi kitendo ambacho kimefanyika cha kuua watu wetu kimefanyaje kinaendelea kukoma. Tulikuwa tunaomba utaratibu kama unavyoona ndugu mwandishi, tungepata tu wasaa hata atolewe nje tumuone kwamba hichi kitendo ni kweli kimefanyika na ni kweli amekufa reality. Kwa maana gani hii kitu endelee kufanyaje, endelee kukoma. Tumechoka kuona kila siku damu za watu wetu zinafanyaje, zinaendelea zinamwagika. Huu ni ukweli au si ukweli? Tulipongeze jeshi la polisi, tusilipongeze? Basi makofi matatu kwa jeshi la polisi.
Napenda kushukuru jeshi la polisi kushirikiana na wananchi kutokana na kwamba kijana tulimtafuta sana, lakini leo hii tumempata. Ndio ni mbaya tu na tunatangaza mbaya kila saa.
Kila sasa ni mbaya, yani kila sasa ni mbaya tu.
Ubaya ubaya.
Chuke amani wazee, au sio? Chuke amani ni mbaya tu kila sasa.
Tunatengeneza amani. Ipo hivi na mimi natangaza ubaya ubaya, ila tunaomba amani iwepo kama hivi tunavyoiona. Anayeharibu naye anaharibiwa. Anayeharibu naye anaharibiwa.
Yaani kama mbaya, kama ni mbaya ishakuwa mbaya. Huyu bwana tangia jana tumepambana naye. Jana hata t-shirt zake alizokuwa anavaa ya Yanga ameitoa baada ya kupambana naye. Bahatika hata mkimwangalia kwenye begi utakuta ana sime limekuwa hapa mgongoni. Ukiangalia kwenye mkono hapa ana lungu. Asubuhi ya leo tumemfuata akatukimbia. Hapa mpaka hivi zana zangu ambazo tulikuwa tunapambana Lolovono nilikuwa naye zote hizi hapa. Napanga na visu. Muda wote na makamanda wenzangu zote hizi nilikuwa tunapambana baada ya maelekezo kote. Na jana baadhi wengine wameshuhudia baada tulivyofuana naye kolongoni. Ndio. Huyu mshikaji ana alama hapa, hata kumwangalia mimi nimejiridhisha ndio yeye. Nguo za kwanza alizokuwa amevaa alikuwa amevaa t-shirt ya Yanga. Baada ile ya Yanga akaitoa kupambana naye akakimbia, akaenda kaanua nguo sehemu nyingine, akavaa sweta lekundu, nikapishana uso kwa uso, alikuwa na nguo akazitutupia. Tukaunga naye saa 5 napiga simu yuko maeneo ya Maua. Mchana wa leo hii tukaambiwa yuko Sholalo, tukamkuta kuna mama alikuwa anauza ndizi, akanunua ndizi akaingia kwenye mahindi. Tumeenda naye mpaka Nguselo akiwa anatafuta hospitali ajitibu hicho kidonda. Tukagawana vikosi. Vikosi Wa chini vikasema bado tayari tumefaitisha, tukabaki sisi tuko juu bado tunaendelea kufuata nyendo. Kwa hiyo bana, mbaya mbaya. Sisi ndio makamanda wa mkoa wa Arusha na tuko tayari kushirikiana na vijana wenzetu, tuko tayari kupambana.
Aliwatesa kwa kiasi gani Dangote? Aliwatesa kwa kiasi gani?
Yaani kwa kiasi cha muda mrefu sana baada ya matukio kutokea, yaani kiasi cha muda mrefu baada alipotoka jela hana hata miezi mitatu. Baada alipokuja sasa ameua watu karibia watu watatu wanne wote, wengine ndugu zetu, wengine ni watoto form 3 ambao tunaishi nao mtaani. Ndio maana sisi kimetua.
Ametesa watu wengi sana, ametesa watu wengi kuilinganisha watoto wa shule, yani hawana hata amani. Watu wanatoka nyumbani, yani hata kuacha mtu nyumbani inakuwa kazi, kwa sababu hata siku moja aliwahi kuruka kwenye ukuta nyumbani kwangu, alishawahi kuruka, akiingia anatoka na vitu aiza, yani unamfukuza afu anarudi, unamfukuza anarudi. Akasema nitapambana na mtu. Siku nikaja siku moja saa 8 usiku, akapisha naye watoto, akaniambia angalia huko nje sio kuzuri, naingia na pikipiki. Nikaingia nikarudi nyuma. Baada ya kurudi nyuma nikasikia watu wanatingisha. Baada ya kurudi nyuma nikasikia kama kumbe ni mapaka alikuwa anapita juu, nikatupa pikipiki nikarudi nyuma. Baada ya hapo ndio nikafunguliwa geti nikaingia ndani, lakini alikuwa anatishia amani sana kwa kweli. Ila tunashukuru serikali ya mkoa wa Arusha pamoja na wananchi kwa hili.